Kiongozi wa msafara atatuambia 1 2 3 kuelekea mchezo wa kesho kati ya mnyama Simba atakakuwa ugenini pale Kaitaba ambapo amefungwa mara mbili mfululizo na Kagera Sugar. Sasa wenye Simba yao wenyewe kuna kosta kama 10 zinaelekea Kagera. Kiongozi wa msafara, tupe 1 2 3.
Naitwa Justin Joel Mwakitalima, kiongozi wa msafara wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Mimi nadhani tunakwenda kuchukua pointi zetu tatu. Sio tatu, tunakwenda kuchukua pointi sita kwa sababu tukitoka Bukoba tunakwenda zetu Musoma. Musoma tunakwenda kuchukua pointi, Kagera tunachukua pointi. Unajua Kagera anaishi kwa mazoea. Kwa hiyo ameshazoea. Kwa hiyo anaona tu kwamba Simba akija na wapiga, Simba akija na wapiga. Hii amepotea. Na tutakwenda kumpiga hatosahau maishani mwake kwa sababu tumejipanga. Na ninavyozungumza hivi, yani kuna kosta nyingi sana zimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi zetu huko kanda ya Ziwa na kurudi Dar es Salaam. Halafu hawatakisahau Kagera Sugar.
Ukiangalia Kagera Sugar sasa hivi imekamilika, anasema imetimia kuliko msimu huu iliyopita. Kuna Eric Kiaruzi, kuna Mjauku, kuna Awesu Awesu, kuna wachezaji wengi wa kutosha sana. Awali itakuwa kiama tena kwenu.
Sawa, na ndio maana Simba imemleta mtu anaitwa Shibob yuko pale, Francis Kahata yuko pale, Ibrahim Ajibu Master Pass Migomba yuko pale na wengine wengi. Kwa hiyo mimi sioni shida. Kagera hawana ubora wa kusema wanaweza wakashindana na Simba, ni kitu ambacho hakipo hicho.
Unabakiza akiba maneno au unamaliza yote?
Mimi nibakize akiba ya maneno, ila nawaomba tu kwamba Kagera kesho lazima afe.
Dada, labda ujitambulishe jina lako afu sasa uelezee mchezo kiujumla. Umefunga safari ndefu zaidi ya kilomita 1000 kwenda Kagera. Kagera imekuwa tishio.
Kagera sio tishio. Kagera ni timu tu kama timu zingine. Kwa hiyo tutawafunga Kagera. Kwanza mimi naitwa Agnes Daniel Miss Simba. Kwa hiyo tunaenda Kagera. Kwanza sijawahi kufika Kagera na kwenda kwangu Kagera leo ndo ushindi tosha. Kwa hiyo Simba tutatoka na pointi 3 Kagera na tutawafunga. Na mimi nawaahidi, tunawaambia tutawafunga Kagera safari hii.
Watu wanasema mkoani no boko no party.
Lazima tuvunje mwiko. Hata kama hakuna cha boko wala nani, Simba ni klabu kubwa. Simba ina wachezaji wengi. Kwa hiyo lazima tutafanya vizuri na wachezaji wengine walioko watakava nafasi za hao wengine ambao hawapo.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Kagera safari naona wamejipanga na kama nahisi ndio wanaongoza ligi kwa sasa hivi. Lakini Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wa aina tofauti tofauti na ni timu kubwa ambayo ina wachezaji tofauti tofauti na ni wazuri, hatuwaogopi Kagera japo kuwa wao wamezoea au wamekariri kwamba ya msimu uliopita na itakuwa msimu huu. Sisi tunaenda kubadilisha matokeo yale ya msimu uliopita yatakuwa tofauti na msimu huu. Tunaenda kuwachapa kama watoto wetu.
Basi linajieleza nembo kubwa ya wekundu wa Terminal. Hao ndio wanasema wenye Simba yao. Safari ndefu kwenda Kagera. Labda ujitambulishe jina na utueleze msafara kiujumla na mchezo unaokuja mbele yenu, wanasema ni wababe wenu.
Kwa jina naitwa Abedi Kingi, ni katibu wa tawi la wekundu wa Terminal, na safari yetu kiujumla imeenda vizuri sana. Tumetoka Dar es Salaam majira ya jana saa 5 usiku na mpaka sasa hivi muda huu tuko Singida na tunaelekea Bukoba. Kwa mchezo wa Kagera Sugar kwa awamu hii, waamini kwamba kwa namna yoyote inavyokuwa Simba Sports Club itaibuka na ushindi si chini ya goli 3. Na kwa kuwadhihirishia sisi wekundu wa Terminal, hii kwa kweli kwetu ni safari tuseme ya kwanza rasmi kama tawi kuja kupambana Bukoba, na tunaonyesha kazi kwamba tutakuja kupambana kwa namna yote ili tupate ushindi.
Kitu gani kimekusukuma? Misimu yote mlikuwa mji, lakini kwa mara ya kwanza mnaenda Kagera. Muone labda mnaweza mkarudi vichwa chini.
Hapana, kikubwa kilichotusukuma kwamba kuna dharau ya utoto. Kuna watu wa Bukoba hasa Kagera Sugar wanaamini kwamba Simba inapokuja kule inakuwa kama ni wakiwa. Sisi tuna slogan yetu moja, popote Simba anapokuwepo wekundu wa Terminal anakuwepo, na Simba huwa tumwache bukiwa hata siku moja. Kwa hiyo kama tulivyo wekundu wa Terminal na ubora wa Simba ulivyo, tuna uhakika awamu hii tunawapiga nyumbani na ugenini.
Hem, rudia, goli ngapi umesema?
3-0.
Ngapi?
3-0.